Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo.
Yep.
Naona bwana naye ameweza kufunguka kuhusiana na issue ya HANSTONE.
Okay.
Issue bwana bado inazidi kuzungumziwa bwana.
Yep. Na inazidi kuwa ya moto, bado inapamba moto.
Eh?
Inazidi kuwa ya moto zaidi.
Mpaka mwafaka upatikane eti kwamba
Bado sio husika, mhusika wenyewe ambaye ni bosi ambaye anategemewa Simba hajatoa kauli yoyote. Na pia msanii mwenyewe ambaye ni HANSTONE hatujaona anaongea sehemu yoyote, ila tu kuna watu ambao wanajaribu kuongelea ongelea kuhusiana na haya masuala ya msanii HANSTONE na vitu ambavyo viweza kutokea hapa, watu sema kama mshajitoa, lakini mhusika mkuu Simba hajatoa kauli. Na HANSTONE mwenyewe hajaenda kufanya interview sehemu yoyote akasema kwamba jamani, kwa 1 2 3, hatujui kiundani zaidi.
We, Baba Levo anasema kwamba Diamond kipindi anatoka kwenda Marekani, Diamond alimuita Chemba Baba Levo.
Okay.
Akamwambia Baba Levo naenda Marekani lakini nikirudi udogo nakuja kumsurprise namtoa.
Okay. Kwa maana yake anakuja kumtambulisha rasmi.
Kwa Baba Levo aliambiwa.
Alikuwa ameshaambiwa mchongo wote. Kwa hiyo hii issue ya kumtoa na kutambulisha msanii, Diamond mwenyewe analiongeleaga sana kwamba ya hivi karibuni tunakuja kutambulisha msanii mwingine. Nakumbuka kipindi kile mwaka si kwa kipindi kile anafanya interview pale The Switch na kina Liliomi, akasema kwamba muda mrefu tunaweza kutambulisha msanii mwingine, akamuuliza ni HANSTONE, akasema hapana, mtamuona, hatuwezi kusema ni nani kwa sababu ni kama vile surprise. Tukianza kutangaza kama ni mtu fulani, mtu fulani inakuwa sio shikaji. Kwa hiyo akasema kwamba muda sio mrefu tunatambulisha msanii. Kwa muda mrefu imeenda, huenda ni kweli alikuwa na nia hiyo kwa baada ya kumaliza hatua yake akirudi Bongo huenda akamtambulisha kulingana na Baba Levo anavyosema. Huenda ni kweli alikuwa na mpango huu wa kuja kumtambulisha. Sasa lakini akatokea kutokea.
Baba Levo anasema hivi.
Akaniambia nikitoka Marekani na msurprise udogo. Nikitoka Marekani namwachia. Yuko Marekani dogo kachapa UP. Unajua kuna vitu anavuta ule dogo sobu ule. Kachapa EP na mwisho wa siku kilichotokea niwaambie tu wazi. Nilirudi tena kwa Diamond nikamwambia vipi, akasema unachokiona na mimi ndio ninachokiona hivyo hivyo. Na sitaki kusema chochote, wewe muache afanye vile anavyotaka. Mimi niwaambie ni mikataba aliyoingia HANSTONE na WCB. Ni mkataba yeye mwenyewe alienda alijishindilia, sio ni maisha. Umeelewa vizuri? Sasa umeshajishindilia maisha, unatokaje? Kwa hiyo yeye atarukaruka ni kama Rich Mavoko. Ndio maana unaona Mavoko amejitulilia zake kimya kwa sababu mkataba bado uko pale umening'inia juu yake. Umeelewa vizuri? Yes.
So huyo jamani alikuwa ni Baba Levo. So Baba Levo nasikia anasema baada ya kumuona sasa dogo ametoa EP, wakati Diamond alimwambia Baba Levo kwamba bwana naenda hivi Marekani, nikirudi dogo nakuja kumtambulisha, namfanyia surprise.
Nikirudi namtoa. Okay.
Lakini dogo Diamond bado yuko Marekani, jamaa akaachia EP. Baba Levo akamfuata tena Diamond akamwambia vipi mzee baba?
Kamuuliza vipi?
Akasema yani unachokiona Babrai ndicho anachokiona hata mimi.
Na unachokiona na mimi pia huko. Lakini Diamond mwenyewe kwa nini asingemwacha amemwahidi msanii wake kwamba nikirudi, kwa nini amwambie Baba Levo, kwa nini amwambia nikirudi dogo tutafanya tukio? Kwa hiyo angemwacha tu hivyo hivyo afa akatembea.
Ndio maana ikaitwa surprise. Sasa angeambiwa maana yake sangekuwa
Manake ni kuwa tu hata kama ukimwambia kwamba bana naweza katoka mimi ameshaniambia mshikaji, hata kaja tena kavunga hata mwezi mzima. Kwa hiyo manake angesikini kumwambia Baba Levo mshikaji kama huyu jamaa ni kama vile tu anajali mambo yake, mimi hata nifikirie kabisa. Kwa nini hata hataki kunitoa, anaendelea tu na shughuli zake za muziki vitu vingine. Kwa hiyo mwamba akasema kwamba acha nijiongeze na mimi nifanye maamuzi yangu. Ndio maana ikatokea hiyo.
huyu anasema kwamba huyu dogo mimi kaniboa mpaka nimemind. Anasema anadhani maisha ni rahisi kiasi hicho. Anajawa na tamaa ya ustaa. Hawa ndo wakiwa wakubwa wanaanza kudharau mabosi zao.
Kwa maana yeye dogo alikuwa amechapa, amekula mkataba wa maisha.
Labda dogo unajua dogo ni nini pia? Labda dogo alikuwa na ngoma mengi studio, ngoma mengi store anayo tayari amesha produce na nini.
Okay.
Alafu dogo anaona mbona siatoe tena, nasubiria nasubiria kutambulishwa. Na komaa lakini eti nasubiria kutambulishwa. Sasa si bora niyatoe tu haya mangoma mimi.
Sasa sina mwisho siku unajua kuna kusema kwamba Wasafi pale WCB hata kama utakaa miaka 10, siku akija kukutoa wewe umeshakuwa msanii mkubwa tayari. Yaani ni moja kwa moja wewe ni mkubwa. Sio tena kwanza kutafutana na utambulisho wao mara nyingi una value kulingana na mtu.
Labda dogo pia alipagawishwa na kuona jina lake linatajwa tajwa sana mtaani eti. HANSTONE, unajua pia jina lake lilikuwa lijafa eh?
Huenda pia Jina lilikuwa linaishi kwamba HANSTON si ni nini mtoto yule yuko vizuri si lakini angesubiri tu kama kweli ni una nia.
Yuko karibu pale Wasafi.
Unajua wanasema kwamba mvumilivu hula mbivu, alafu siku zote wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Unaweza kusema kwamba mimi nijaribu mimi mwenyewe lakini ukashindwa. Mungu hajaamua kukutoa kwa wakati, kwa kipindi hiko. Kwa hiyo inabidi ukae uvumilie tu, usikilizie, uone mpaka utakapofika wakati wenyewe, kwa sababu Diamond mwenyewe anafahamu. Ni mtu ambaye anajua mwenyewe ule ni uongozi ambao unakuwa unajua huyu anatoka kwenye familia hii na ndugu yake na ndugu zake wanamtegemea, wanamtamani hiki na hiki na hiki. Wanasema unajua siku ikifika ukitambulishwa kwamba rasmi tunamtambulisha, wakaanza kupromote kwa kutumia nguvu zao zote, unapata pesa ndani ya muda mfupi sana. Zuchu asi mwaka mmoja tu ana mafanikio makubwa sana, unaona. Kwa Zuchu asi vile alikuwa anasubiria miaka 4 ashasahau kabisa. Angekuwa anamza hata Zuchu, wewe uliwezaje kuvumilia? Watu wasema kama toka mwaka 2019 sijui 18 yupo pale mshikaji. Angevumilia tu sababu huwezi jua kama kweli ndio Diamond kama ameahidi mwaka huu.
Kwani ile hit song ambayo alitoa Maua Sama pamoja na huyu dogo mpaka jina lake likatembea mtaani ina miaka mingapi sasa hivi?
Kama mitatu hivi. Inawezekana na miaka mitatu.
Kumbe dogo ana muda mfupi sana pale Wasafi.
Yaani pale tu maana yake kwenye ile ngoma ile ile tu ngoma kipindi imetrend sana yokote.
Kwa kama miaka miwili hivi sasa.
Kwa hiyo maana yake ni miwili mitatu na yani maana yake kipindi kile ngoma imetoka naye kama ikasikika kwamba sivyo ameshachukuliwa yuko Wasafi si nini nini nini. Unajua, kwa hiyo maana yake dogo ana haraka na mafanikio, anataka atoke. Anaona kuna vijana labda mimi nawazidi afu anazidi kutoboa. Yaani mimi Marioo kabisa, Marioo ashakuwa mtu mzima hivi, ashakuwa mtu mkubwa hivi, wakati mimi na Marioo kabisa ninamuona Marioo yani hata nifikii kwenye kuimba. Kwa hiyo dogo akataka achomoke mapema, lakini unajizibia riziki, mwisho wa siku unashindwa kuaminika sasa kwamba wewe umeshindwa Wasafi, ndio maana unaweza kufanya kitu kingine, unasema ndio maana Wasafi walikufukuza wewe, ndio maana Wasafi walikushindwa, kumbe una tabia za hivi na hivi. Kumbe angekaa tu akasubiria wakati ukafika, akatambulishwa kwa ukubwa, akapata pesa zake, mpaka sasa hivi tungewa angevumilia tu
Huyu asa kwamba jamani, yani imekuwaje tena kwa dogo mkuu? Huyu asa kwamba ameshindwa kuvumilia atambulishwe, yeye akashawishika kutoa EP yake bila ruksa bosi. Kwa sababu kwamba aisee, udogo inawezekana ndio kawa mwisho wake. Shida kuna watu wanapoteza vijana alafu kuwasaidia hawawezi. Huyo kuna mtu kamshawishi huyo.
kwamba jitoe. Ya useme ndio hivyo. Sometimes pia unaambiwa kwamba akili za kuambiwa changanya na zako. Mtu anaweza kuambia kwamba fanya hiki, fanya maamuzi haya, unajua zile, alafu wewe ukifanya maamuzi hayo sasa ambao unashauriwa ufanye, inakuja kuletea madhara makubwa sana. Kwa hiyo bora hata haya sometimes ushauri mwingine upuuzie. Wewe muangalie jamaa kweli anaelekea kukutoa au jamaa, kwa sababu mimi naamini kabisa angetolewa tu hata singekuwa na wasiwasi.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba du mkuu, maisha haya bwana yanahitaji uvumilivu sana, yawe ya shule au ya upambanaji mtaani. Kupitia hizi vitu kwamba kupitia hivi vitu kuna kitu cha kujifunza.
Okay.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba dogo uvumilivu ulimshinda wakati tobo limekaribia.
Ndio ile sasa yale ile never give up, alafu mtu anachimba almasi, amefikia karibia kufikia mwambo, amekaribia kufika, anasema nimechoka, mimi narudi nyumbani. Kumbe ulipofikia ndio ilikuwa ni hatua ya mwisho kabisa.